Mume wangu, ulikuwa unasumbuliwa na nini? Jamani Shamte, unisikia au? Sinaongea na wewe jamani. Eh? Yaani naona dharau zishaanza. Wewe kama umenichoka, hunipendi sana, niambie tu. Maana ya maisha ya kuishi hivi mimi siwezi. Siwezi kwa kweli, nikwambie tu kabisa. Alafu usione kama utanikomoa. Yaani mimi nawe kuachana si kitu ambacho nitakitilia maanani sana. Niko radhi kabisa.
Sawa, hamna shida.
Ha, unasema hakuna shida. Hakuna shida nini eh? Nijibu nakwambia Shamte, nijibu.
Nana, sitaki malumbano na wewe kabisa, nakwambia tena, naomba uniache. Sijafanya kitu ambacho sikitaki na sijawahi kukifikiria.
Utafanya nini? Nakuuliza utafanya nini? Utanipiga? Nipige sasa kama ni mwanaume kweli. Nimekwambia nipige.
Nana, nimekwambia sitaki, sitaki, narudia tena mambo yako hayo, sijapendezwa nayo hata kidogo.
Kama umeshindwa afu unajiita mwanaume, una wanaume gani wewe? Kama tu huwezi hata kunyanyua mkono wako kuutua kwenye mwili wangu, una wanaume gani? Si nikuvalishe dela tu.
Sawa, wewe sema vyovyote vile ambavyo unataka, ila sitaki kufanya ambacho unataka. Mimi najielewa sana.
Sio hutaki, huna huo uwezo. Huna huo uwezo hata kidogo.
Sawa, umeshinda.
Yaani angejaribu tu kunigusa, yaani segele ingemuhusu. Akipiga miezi 6 mpaka kuja kutoka, mali zote zinabaki kwangu. Alafu sasa ndo muda wa mimi na Samson kuenjoy maisha. Naitamani sana hii siku. Kwa nini hajanipiga? Umeamkaje mamangu? Nitatoka jana. Salama tu mwanangu, sijui wewe umeamkaje. Salama tu mama. Jana nilivyotoka jikoni nikaja kuangalia hapa sebleni, sikukukuta. Nilikuwa nataka nizungumze na wewe, ila kwa bahati mbaya ndio hivyo kama umeenda kulala. Nikaogopa hata kukuamsha tena, niliona kama nitakusumbua. Kuongea na mimi? Kuna nini, Amina? Mbona unataka kunitisha tena? Ah, mama, tulia bana, wala hata usiwe na pressure. Usiwe na pressure kabisa, ni jambo tu zuri. Tena ni la kawaida tu mamangu. Ndio maana nilikuwa nataka nishare na wewe. Oh, afadhali kama ni zuri, maana nyinyi watoto siku hizi kwa kurusha moyo wangu hamjambo. Mama bana, we tuzoe tu wanao. Sasa mama, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kitu chenyewe ni mwanao, nimekuwa sasa nataka kwenda kutambulishwa kwa mchumba wangu nyumbani kwao. Ndio maana nilikuwa nataka nikufikishie hizi taarifa, unipe utaratibu. Je, ni sawa mimi kuanza kwenda au la? Nimefurahi sana. Tena sana. Hongera sana. Amina, hongera. Lakini sasa mwanangu, kwa mila zetu mwanaume anatakiwa kuja kwanza kuonekana kwetu na ndugu yake mmoja, au hata kijana wawili watatu, sio mbaya. Alafu sasa ndo wewe uende upande wa mwanaume ili uweze kwenda kutambulishwa. Kipindi hicho sisi tushamjua, hauruhusiwi kwenda tu, sisi hatumjui. Sawa mwanangu? Ah, kumbe.
Basi hamna shida mama, mimi nitamwambia ili aelewe taratibu. Maana leo alitaka jibu ili kama kwenda niende na mmoja wa familia yetu tukapata kujulikana upande wa mwanaume. Nitamwambia hivyo na naona ndo vizuri kabisa. Yaani utaratibu huo nyumbani kwetu ndo mzuri.
Haya, msikilize uone atasemaje.
Tena ni vizuri nimpigie hapa sasa hivi ili tujue atasemaje.
Halo Amina, habari yako?
Salama tu dia, sijui wewe unaendeleaje na hali yako.
Salama tu dia, niambie.
Nimeongea na familia yangu hapa. Wameniambia kwamba mnatakiwa wewe na familia yako ndo mje kwanza, ndo utaratibu wa familia yetu. Kwamba haiwezekani mimi niende bila kujulikana ambaye ninaenda kwao.
Oh, sawa mama, hamna shida. Hilo ndilo nilokuwa nalisubiri. Nikwambie tu, nitakuja. Acha nikaongee na kaka na shemeji. Then jioni hii nitakupa utaratibu kamili.
Sawa dia, nakuombea kila kitu kitaenda vizuri.
Oh, sawa mama. Basi baadaye. Nina shauku ya kulipata hilo jibu. Maana mimi na wewe tena kipenzi tunavyopendana. Muda uende, ukaribie, tufunge pingu zetu za maisha. Tuwe tuna maisha yetu. Bye, Lazizi. Mwah.
Sawa Luka, baadaye tutaongea.
Nimefurahi sana sana mwanangu, yaani sana
Umesikia mama? Sasa hapa yani tukae tu tusubiri ugeni. Hatimaye na mimi mwanao naenda kuolewa. Yaani zile kelele zote za watu kwamba siolewi, sijui na nini, zote zinaenda kuisha mama.
kabisa mwanangu, yaani Mungu huyu, yaani hakika sio mwanadamu. Sijui watu hao walokusema vile, sijui atakutazamaje.
Wa kwanza alikuwa ananisema mbona yupo humu humu ndani? Wifi. Maana alijua kunisema, oh siolewi, sijui na nini. Sasa uso wake atauweka wapi? Atakapokuja kumwona mchumba wangu, anakuja kujitambulisha. Na ndoa juu tutafunga.
Nakuombea mwanangu, jambo lako likapite, heri ikatawale.
Asante mama.
We Amina, yaani jikoni mavyombo ni machafu mpaka wadudu wanatua hapo. Hivi unabaki kupiga umbea tu na kuongea ujinga ujinga hapo eh? Vyombo vile umwacha nani aoshe? Yaani chakula niwatafutie, vyombo pia mvolia pia nioshe. We binti wewe, naomba msinitafute kabisa, ukaoshe vyombo vile. Bado umekaa tu? Mtwende bwana. Ah. Amina, wewe usimjibu kitu, ila nenda kaoshe hivyo vyombo mwanangu, usije ukajitia hasira hapo ukaharibu siku zako zinazokuja.
Lakini mama.
Amina, hebu nenda upunguze hizi kelele kelele humo ndani.
Sawa, ila mimi sijapenda. Mkuu, kwa upelelezi wa awali tumegundua huyu ni mfanyakazi wa serikali, yaani mtumishi wa umma huyu mtuhumiwa. Tumeangalia pia kwenye namba yake ya kitambulisho cha taifa, kupitia hii namba yake ya simu tumegundua ni anafanya kazi ya ualimu katika shule iliyopo hapa mjini. Ndio maana nimekuja hapa ili uweze kunipa kibali cha kwenda kule anakofanyia kazi. Vizuri sana, ni umeonyesha mwanzo mzuri. Mnaweza tu kwenda kuendelea na uchunguzi wenu.
Asante mkuu, nashukuru. Sawa, nawatakia kazi njema. Msisite kusema chochote ambacho mnaona kipo nje ya uwezo wenu. Sawa. Bila shaka mkuu. Afande Huseni, mimi acha niingie ndani nikaongee na uongozi wake mtuhumiwa. Wewe unaweza tu kunisubiri hapa mpaka nitakaporejea.
Sawa afande, nimekuelewa. Ila popote utakapoona umekwama unahitaji msaada, niko hapa kwa ajili yako. Kazi njema.
Afande, karibu sana.
Asante sana mwalimu mkuu.
Afande, nakusikiliza maana ujio wenu bwana unakuwaga unatisha kidogo.
Usiogope mkuu, na nashukuru sana kwa kunikaribisha. Kilichonileta hapa, nimekuja kumuulizia kama kuna mwalimu anaitwa Mwadawa, kama yupo kazini.
Hapana. Mwalimu Mwadawa kwa sasa yuko na ruhusa ya wiki moja. Hayupo kazini kwa sasa.
Sawa, haina mbaya, ila nashukuru kwa ushirikiano wako ulionipa ili kunipa hizi taarifa. Lakini mwalimu wako ni mtuhumiwa, tena ni mtuhumiwa wa wizi kwa njia ya udanganyifu wa mitandao.
He? Mwadawa? Mwadawa ni mwizi? Kivipi? Yule ni mwalimu, anawezaje kuwa mwizi? Natoka lini? Maana aliaga hapa anaumwa. Ina maana avutoka hapa nikaenda kufanya wizi?
Nilitegemea huo mshangao, si rahisi kukubali taarifa hizi, ila ndio taarifa zake kwa sasa. Sasa nachoomba msaada wako kwamba akija hapa kazini kuripoti hiyo likizo yake au ruhusa yake ikiisha, unipe taarifa ili aje kuchukuliwa na mikono ya sheria, kwa sababu yeye ni mtuhumiwa. Ataenda kule, kama atakuwa hana hatia basi tutamwachia, ila kama atakuwa na hatia huyo tutamshikilia sisi.
Sawa afande, nitafanya hivyo.
Sawa, mimi nikuache. Asante kwa ushirikiano na uwe na kazi njema.
Mwadawa. Mwadawa kawa mwizi toka lini jamani? Ina maana huu mshahara anaopata haumtoshi au? Mbona kama nahisi wanamsingizia? Si kweli hizi tuhuma. Haiwezekani. Binti mzuri kama yule awe mwizi? Hapana. Itabidi nimtafute ili nijue hizi taarifa ni za kweli au la. Hapatikani, itabidi nimsubiri mpaka arudi. Hizi taarifa nilizosikia kama ni za kweli, hawezi tena kuendelea na kazi hapa. Ataharibu jina la shule.
Pia afande, mbona unarudi mikono mitupu? Matokeo ni vipi huko? Naomba taarifa.
Nimemkosa bana, ila nimeacha maagizo kwamba akija kazini mkuu anipe taarifa, na tutakuja tena Jumatatu, maana naona ana ruhusa ya wiki moja. Kwa hiyo mpaka Jumatatu ukomo wa ruhusa yake utakuwa umeshaisha. Tutakuja kumkamata hapa hapa kazini.
Sawa afande, kama umeacha maagizo ni vizuri, itakuwa ni vyema. Isipokuwa tu tuombe mwalimu mkuu atunze taarifa, asimpigie kabla, asije akachochora na tukakosa ushahidi. Vizuri sana. Tujaribu hiyo Jumatatu.
Sawa afande, basi ondoa gari turudi ofisini.
Sasa mjukuu wangu, kuna dawa ambayo tunatakiwa tuianze leo. Kwenye ule mlolongo wa siku 3, dawa ya kwanza tunaianza leo.
Ndiyo babu, nakusikiliza.
Sasa dawa yenyewe tunayoanza nayo ni ya kuoga. Na Hiyo dawa mimi ndo natakiwa nikuogeshe. So unachotakiwa hapa ni kuondoa nguo zako ili kazi ianze.
He, babu, itawezekanaje kuvua nguo mbele yako na kuniogesha? Jamani, hii sitakuwa ni aibu kwangu? Hapana babu, mimi sitaweza. Badili dawa nyingine basi. Yaani nivue kabisa nguo ya mimi kabisa uniogeshe kabisa? Mimi jamani, hapana.
Kama utaweza basi rudi nyumbani kwako, maana unaonekana huna shida wewe. Shida sio yangu, ni yako. Alafu hilo ni swala dogo tu. Je, huko mbele dawa zingine utaziweza wewe?
Hata kama babu. He, babu, James namtaka. Lakini mbona sasa hivi masharti ni magumu hivyo? Kwa nini masharti yamekuwa magumu hivyo? Haswa hili la kuvua nguo. Mbona mwanzo tu unanitisha? Huko mbele itakuwaje?
Ndo dawa zilivyo. Sababu kwa sasa hivi natakiwa kukupika ile kihaswa haswa, ili hata akikuona tu aanze kuchanganyikiwa juu yako yeye mwenyewe bila kufanya chochote.
Oh, basi babu, kama ni hivyo ni sawa. Yaani kama matokeo yenyewe ndo hayo. Basi mimi niko radhi, sio niende kule nje nikavue nguo, nijiweke sawa ndo nirudi, si ndio?
Hapana, vua tu hapa hapa, kazi ianze.
Haya babu, ngoja basi nivue hizo nguo.
Sasa kaka, naomba leo twende kwa yule binti nyumbani kwao, maana kulingana na binti alivyoniambia, sisi tunatakiwa twende kwanza nyumbani kwao. Wewe unaonaje hilo?
Mdogo wangu, ndio asubuhi yote hiyo una kihemhem.
Kaka, ndio maana nimekwambia mapema. Kama una taratibu zako zingine uzifanye, maana sitaki kuchelewa. Natamani nikae na mke wangu kama nyie mnavyoishi.
Sawa mdogo wangu Lucas, hamna shida, na ungechelewa tu kidogo usingenikuta. Nilitaka kwenda kazini mara moja, ila sasa mdogo wangu wape taarifa kwamba tutaenda, ila sio asubuhi hii, ni mapema mno. Waambie mchana mida ya saa 7 hivi, ili tufanye mambo haraka kama unavyotaka. Sawa mdogo wangu kipenzi?
Okay big bro, I appreciate you, nimekubali. Kama ulivyosema, si unajua wewe ndo kaka wa kwanza, ni sawa tu na baba yangu. Thank you.
Basi sawa, ngoja mimi nifike kazini mara moja. Mpaka saa 5 hivi nitakuwa nimesharudi. Tujiandae ili tuweze kwenda huko.
Oh, sawa kaka. Lakini jua mimi nakutegemea.
Okay? Lakini hata mimi nikichelewa, unaweza ukamwambia shemeji yako muweze kuongozana naye. Sawa eh?
Kaka bwana, umeanza masiala yako. Sasa shemeji tukienda naye kule, ataweza ongea nini bwana? Eh? Hii ni kazi ya sisi wanaume bwana. Hebu jaribu kuwa serious kidogo bro.
Lucas, nakutania bwana. Katoto kanatakiwa kapumzike. Si eti mama watoto eh?
Kwa hiyo mimi mnanidharau. Shauri yenu, nichukulieni tu poa poa. Mngejua mimi ningeenda kule ningemwaga voko mpaka yani wakwe wenyewe wangesema kweli hapa tumepata mkwe. Sasa nyie mnaniona mimi kama siwezi lolote. Tumbo aliongei hili. Unaongea ni mdomo. Haya.
Haya basi bibie. Nakutania basi. Basi baadaye kidogo.
Haya mume wangu, uwe na kazi njema.
Imelda.
Hivi we Sam, hukusikia kwamba sitaki kuzungumza na wewe? Na nilikwambia kabisa, yani usinisemeshe kwa lolote. Hukusikia eh? Nakuuliza, hukusikia? Naomba uniache. Sam, sitaki kusikia kelele zako za aina yoyote. Yaani sitaki kusikia kabisa. Msaliti mkubwa wewe. Usiokuwa na hata chembe ya aibu. Ka! Yaani nimekutoa thamani kabisa.
Please, naomba nisikilize mke wangu. Mimi sikufanya kwa kupenda, ni maisha tu, na ndo ambayo tunayaishi sasa. Tuna nyumba yetu, tuna duka la nafaka na kadhalika. Imelda, jaribu kufikiria mwenyewe mke wangu, na kutopata ajira kote kule toka tumemaliza chuo, tungeishije ndani ya malengo yetu na ndoto zetu? Naomba nisamehe tu mke wangu, nilitaka tuje kuishi vizuri, ndio maana ilinipasa kufanya hivyo, ila lililotokea ni kama ajali tu mke wangu, na kufanya hivyo sio kwamba sikupendi, hapana, nakupenda na ndo maana nikakuoa. Ningekuwa sikupendi mke wangu, ningekuacha na kwenda kwa yule mwanamke, sababu alikuwa na kila kitu, pesa na magari. Nisingehangaika kurudi kwako tena, lakini nimerudi kwako na kufunga ndoa na wewe. Ni upendo tu kilichonirudisha na si kingine. Naomba unielewe Imelda, hii hali inaniumiza sana. Natamani tuishi vizuri kwenye ndoa yetu, tupate watoto wetu ndani ya ndoa na tuifurahie ndoa yetu. Tafadhali sana mama.
Naomba toka mbele ya macho yangu Sam. Sitaki kukuona. Muongo mkubwa wewe.
Imelda mke wangu, naomba nielewe.
Hutaki kutoka, si ndio? Basi baki wewe hapa sebuleni basi, kama unaona unafaidi sana. Na usinitafute, usinifate ninakokwenda. Sawa?
Da,